Pote mlipo ulimwenguni nzima, wapendwa, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, akiwa na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Kichwa neno inasema tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Kichwa yetu ya neno inasema tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana, na tutaikuta katika Warumi sura 14 mstari wa 7, 8 hadi tutaruka hadi 12. Warumi 14 mstari wa 7, 8 tutaruka hadi 12. Kama hivyo kichwa neno nasema tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Inamaanisha nini? Ndugu zangu, inamaanisha maisha yote hapa duniani, tunapoishi hapa duniani tujue ya kwamba muda wote tutaacha hii dunia. Muda wote na saa yoyote na siku yoyote ile ikifika, dunia utaiacha. Tuko hapa duniani, sisi ni wasafiri, tuko kwa muda tu duniani, tuko mapitoni hapa duniani. Dunia tutaiacha muda wote, na ukijua kama dunia tutaiacha, tuko safarini. Andaa safari yako, andaa safari yako hapa duniani, bado muda hujafika. Andaa safari yako mpendwa dada, andaa safari yako mama, andaa safari yako baba, andaa safari yako kijana, andaa safari yako. Haiko muda wa kukaa wa kuzubaa, haiko muda wa kuzamilia kwenye zambi. Andaa safari yako ndugu yangu, nakuja tena kukukumbusha, nakuja tena kukugongea tena kukuambia ndugu yangu, andaa safari yako, bado ungali hai hapa duniani. Andaa safari yako, andaa safari yako. Maandiko yanasema, kichwa yetu ya neno nasema kuishi au tukifa tu mali ya Bwana. Tuishi katika Bwana siku zote za maisha yetu hapa duniani. Ndugu yangu, ni kukimbia tu uovu. Acha njia zako ziovu mama, acha njia zako ziovu baba, acha njia zako ziovu kaka, acha njia zako ziovu dada yangu mpendwa, acha njia zako ziovu. Hiyo njia unayoyaendea, unayotembelea haitakusaidia mpendwa, itakupeleka tu kwenye maangamizi, kwenye upotovu, itakupoteza tu ndugu yangu, na utakuja kuikosa mbingu. Usikose mbingu tu juu ya vitu ya dunia, vitu ya bure, havina thamani, ama juu ya tamaa yako, ama mwenendo wako, ama tabia yako mbaya. Ndugu yangu, Mungu afurahie kifo ya mwenye dhambi. Mungu anafurahia watu wote kutubu na kumrudia Mungu na kuendelea na Bwana na kumaliza mwisho mzuri. Ndio sababu tena nakuja kuambia mpendwa, uishi duniani, jua tuko safarini. Tukiishi ama tukifa tu mali ya Bwana. Tuishi katika Bwana, tukikimbia dhambi, tukiachana na njia za dhambi, njia za upotevu, tukimbia uovu, ubaya. Tuache mambo yote inayoitwa dhambi, tukimbie njia yote zibaya, njia za upotevu hazitatupeleka fasi. Mpendwa ndugu zangu, tuache hizo njia, tukwe tunaishi, tujue ya kwamba tukiishi tu mali ya Bwana, kuishi kwetu kumsifu Mungu hapa duniani, maisha yetu yote hapa duniani imshukuru Mungu, imsifu Mungu, imutukuze Mungu, imuone huyu Yesu kila siku. Ndugu yangu mpendwa, angalia njia zako dada yangu, angalia njia zako mama yangu, angalia njia zako baba yangu. Bado muda upo, bado ungaliki hai. Usiangalie wandugu watasemaje ama marafiki, usiangalie kundi yenye ilikuwa inakuzunguka watasemaje ukimrudia huyu Mungu. Usiangalie wale watu wote kwa kuwa mtenda nao. Jua siku kifo itakuja inakukuta peke yako, haitakukuta na ndugu na rafiki, ni peke yako, na utatoa hesabu zako peke yako mwenyewe kwa kazi na kwa matendo uliyoyatenda hapa duniani peke yako. Hakuna mtoto atakutolea hesabu, ama ndugu ama jirani ama rafiki. Ndugu yangu, andaa safari yako, andaa safari yako hapa duniani, bado ungali hai, bado siku ipo. Andaa safari yako, uishi katika Kristu, Kuishi kwako kumshuhudie Mungu, kuishi kwako kumtukuze Mungu kwenye maisha yako, kuishi kwako Mungu aonekane kwenye maisha yako, Mungu aonekane, Mungu aonekane. Mama, baba, kijana, ndugu yangu mpendwa, tuache njia za upotevu, njia za kutupeleka kwenye uangamizi. Tuache, tumrudie huyu Mungu, tumuone huyu Yesu. Tukiishi twaishi kwa Bwana, na tukifa tu mali ya Bwana. Tukifa ndugu yangu, tusiwe na wasiwasi, tujue kwamba tutamuona huyu Mungu, kwa kuwa maisha tunayoyaishi hapa duniani, tukikimbia uovu na dhambi, kifo ikifika tunajua twakufa kwa Bwana, na itakuwa ni furaha na shangwe ndugu yangu. Nakuja tena kukukumbusha ndugu yangu, kukushtua mahali ulipokuwa umelala. Amuka, amuka ndugu yangu, amuka kweli, amuka baba, amuka mama yangu mpendwa, amuka mpendwa, amuka. Acha njia zako ziovu, acha tabia zako mbaya, mwenendo wako wote usiompendeza Mungu yote unaijua, acha mambo yote unayoyafanya kwa siri na kutokoka siri, acha. Muone huyu Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kimbia tu zambi, kimbia uovu, kimbia ubaya, acha mambo mabaya, tabia mbaya, mwenendo mbaya isiyompendeza Mungu, ndugu yangu, ili uishi katika huyu Bwana, uishi na Bwana, na ukifa una mali ya Bwana. Kwa kuwa kifo, ona sasa hivi gisi vifo vinazagaa ulimwenguni, ona gisi watu wako wanatoweka. Ndugu yangu, usione bado ungaliki hai, unaona unapendeza muda wote. Ndugu yangu, kifo itatokea, itakupata, lakini itokee uko umeandaa safari yako vizuri hapa duniani, unakimbia uovu na dhambi yoyote aina yoyote, na unamuona huyu Mungu kwenye maisha yako. Fanya mambo mazuri, angalia njia zako ziovu uziache, uzikimbie, uziache. Tabia zako zote mbaya acha, ndugu yangu. Mwenendo wako wote usiompendeza Mungu acha, na kumpendeza wanadamu, kwa kuwa hutampendeza Mungu unakosa kupendeza wanadamu. Unajua Mungu ni wanadamu wenye tabia nzuri, mwenendo mzuri, tabia nzuri, ndio Mungu yule. Na wanadamu wenye tabia ziovu zibaya ndio shetani. Kwa kuwa unapoishi hapa duniani unaishi na wanadamu, maana unaishi na watu, unaishi na Mungu na shetani. Sasa watu wanaofanya mambo mazuri, huyo ndio Mungu, na watu wanaofanya mambo ya shetani, mambo mabaya, huyo ndio shetani. Ndugu yangu, hautasema mimi nafanya hivi. Umpendeze Mungu na wanadamu, kwa kuwa ukipendeza wanadamu hapa duniani, na Mungu utampendeza huko mbinguni, utampendeza kwa kukimbia tu uovu na ubaya usiotaka kutendewa hapa duniani, usimtendee mwingine, na unaotaka utendewe, tendea mwingine. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu ndugu yangu, hakuna kingine, hakuna ingine njia. Bwana kwambia wewe tuko katika kipindi ya neema. Neema ndugu yangu, kwa nguvu ndio tutaingia. Wenye nguvu ndio wataingia mbingu. Wenye wanajitoa, wanakataa mwili, wanakataa tamaa ya dunia na tamaa ya mwili, ndio watakao urithi ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, ndio neno hilo linasema tukiishi twaishi kwa Bwana. Uishi katika Bwana, katika Yesu. Umuone Yesu kwenye maisha yako, mwambie Yesu atawale maisha yako, atawale mwenendo wako, atawale tabia zako zote, atawale akili yako, atawale mwili wako wote. Yesu atawale, kwa kuwa ukiishi waishi kwa Bwana, na ukifa unakufa kwa Bwana. Mwite tu Yesu, mwambie Mungu, nimejitoa roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu, uitawale Baba, uniongoze wewe. Peke yangu siwezi, siwezi peke yangu Mungu wangu, ili niishi katika maisha ya kupendeza pa duniani na kupendeza wanadamu na kukimbia uovu na ubaya wa aina yoyote, ili siku moja Baba nipate nami kuurithi ufalme wako. Ndugu yangu, muda unakwisha, Yesu yu karibu, muda wote atakuja, atafika. Ndugu yangu, acha njia zako ziovu, hazitakusaidia kitu. Acha njia za kishetani, acha njia zibaya, tabia mbaya, mwenendo mbaya, mafikiri mabaya, tamaa yote inayokupeleka katika njia ya upotevu, acha hizo tamaa zako zibaya. Ndugu yangu, muone huyu Mungu, muone huyu Yesu kwenye maisha yako. Yesu ashuhudiwe ndani mwako. Yesu ashuhudiwe. Ambia Yesu atawale.
Atawale, kwa kuwa Yesu anaweza katawala kwenye kwa uchafu. Ukapita kujitakasa dhambi zako zote, dhambi zako unazitakasa, unaungama, unaziacha, na Yesu yuko pamoja nawe. Ye Mungu hajawahi kumkataa wanadamu. Wanadamu ndio wanamkataa Mungu. Wanadamu ndio wanamkataa Mungu. Mungu hajawahi kumkataa wanadamu. Lakini ukishatubu dhambi zako na kuziacha, umrudie Mungu na Mungu atakurudia na atakupokea. Yeye ni wa huruma. Hapo unapokubali kuacha dhambi zako na kuziungama na kuziacha kabisa milele, na ni wa huruma, atakuhurumia. Ndio hapo ndugu yangu, tuishi hapa duniani, tuwe tumeandaa safari yetu muda wote, siku yoyote, saa yoyote, muda wote. Huyu Yesu aonekane, atawale maisha yetu saa yoyote. Mtu Yesu huyu atawale, aonekane muda wote. Ndugu yangu, usiangalie eti Jumapili ama Jumatatu, muda wote, saa yoyote, umuone tu Yesu atawale. Kwa juu kifo inapokuja haitakwambia nitakuja saa fulani, anakuja muda wote. Muda wote kifo inaweza kutokea, na ukiwa tayari muda wote uko na Yesu, kifo haina maana. Kwa kuwa watu wa Mungu tunakuwa watu wa Mungu wamekufa, wanakuwa wamelala. Ndugu yangu, andaa maisha yako hapa duniani, bado siku ipo. Tusome neno la Mungu tusikie kisi inavyosema katika Warumi sura Warumi 14:7-8 taruka 12. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afanyaye kwa nafsi yake. Unasikia ndugu yangu, hakuna mtu anayeishi kwa nafsi yake ama afanyaye kwa nafsi yake. Tunaishi ni kwa Bwana, tunaishi ni kwa ajili ya huyu Mungu, kwa ajili ya huyu Yesu. Je, tunaishi hapa duniani? Ndugu yangu, ulileta duniani, hakuna aliyekuleta duniani. Uovu alikuleta duniani, Yesu ndiye alikuleta duniani. Kumbuka huyu aliyekuleta duniani. Fanya mapenzi yake, ishi mapenzi yake, tenda mapenzi yake, mapenzi yake yote. Acha Yesu atawale maisha yako siku zako zote za kuishi, na ukifa utakufa kwa Bwana. Ukifa utakufa kwa Bwana. Sikia nani anasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twakufa kwa Bwana. Ndugu yangu, hata kifo ikukute namna gani, watu wa Mungu, kikufa katika haki ya Mungu, wewe uko mwenye kulala, uko mwenye kupumzika, kwa kuwa utamlaki Bwana, utamlaki Bwana. Lakini mwenye dhambi ukifa katika dhambi, mtu wa Mungu, mtu wa wanadamu, watu wa Mungu, ukikufa katika dhambi unakuwa unapotea kabisa milele. Na Mungu afurahie kifo ya mwenye dhambi. Mungu anafurahia watu wote wa kutubu, kuacha dhambi zao na kuziungama na kufanya mapenzi ya Mungu. 12 inasema, basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mbele za Mungu. Ingine anasema atatoa hesabu za kazi alizozifanya hapa duniani mbele za Mungu. Ndugu yangu, tenda mema, fanya mema, ili siku hiyo utoe hesabu zako mbele ya hiyo kiti, mbele ya Mungu, utoe hesabu zako, hesabu nzuri. Mungu akuone kwa mazuri, asikuone kwa mabaya. Ndugu yangu, mtukuze Mungu katika kuishi kwako hapa duniani. Mwili wako mtukuze Mungu. Muonekano wako wa nje, wa ndani, wa rohoni na mwilini, mtukuze Mungu. Kuishi kwako mtukuze Mungu. Kulala, kuamka, mtukuze Mungu. Kufikiria kwako kumtukuze Mungu. Ndugu yangu, nakushauri tena, baba, mama, kijana, dada, popote ulipo, toka kwenye kuzubaa mama yangu, maana kipindi tulipo na nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, Yesu yu karibu kuja, na muda wote atakuja tu, na kifo iko pale pale inatokea bila kukuaga, bila kukwambia atakuja siku gani. Ndugu yangu, ishi katika maisha ya kumwogopa Mungu na maisha ya kutenda mema hapa duniani na kukimbia uovu wa aina yoyote wa rohoni na wa mwilini, ili ukiishi hapa duniani unaishi kwa Bwana, na ukifa umali ya Bwana. Na Mungu awabariki popote mlipo ulimwenguni nzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.